Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa baada ya taarifa kuenea kwamba sasa huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua akatemwa nje katika serikali ya Kenya Kwanza, sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika, na ambapo sasa baada ya viongozi wa Azimio la Umoja ama viongozi wa chama cha ODM kuweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema kwamba sasa yeye hakuna vile atafikiria hata kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na akisema kwamba licha ya kwamba viongozi wa ODM wameweza kujiunga na serikali yao, yeye ataendelea kufanya kazi na Rais William Ruto kwa sababu yeye ndiye aliweza kusaidia Rais William Ruto kuweza kuunda serikali ya Kenya Kwanza, na hivyo hang'atuki wala habanduki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania. There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt, and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem.
Naam, kauli ya naibu wa rais Rigathi Gachagua inajiri wakati ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua alifanya mpango mbaya ama aliweza kufanya makosa makubwa wakati ambapo alikubali kuweza kuunda serikali na Rais William Ruto, wakati ambapo anajua vizuri kwamba yeye hana chama chochote ambacho labda anaweza kutumia kuweza kujitetea. Na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakifichua kwamba huenda mwaka 2027 Rais William Ruto huenda akamteua kiongozi mwingine kuwa mgombea wake katika kinyang'anyiro cha mwaka huu 2027 na kuweza kumrusha nje naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini sasa Gachagua amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye hang'atuki, habanduki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ujio wa Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza huenda ukamharibu ama ukaweza kumtatiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.